Na ongezeko la matukio ya watu kuchoma moto hifadhi za misitu katika mkoa wa Geita, hususan katika kipindi cha msimu wa kilimo, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS imeanzisha mfumo wa kisasa wa kudhibiti majanga ya moto katika hifadhi za misitu kwa kutumia teknolojia ya satellite. Ikoje hii? Edgar Wenduru anaifafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mhifadhi mwandamizi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS makao makuu kitengo cha udhibiti wa matukio ya moto na ufuatiliaji, Rogers Nyinondi akiwa wilayani Chato amesema mfumo huo utasaidia wahifadhi kubaini kwa urahisi maeneo ya hifadhi yatakayokuwa yakichoma moto.
Lakini inaonekana matukio mengi ya moto pia yanaanzia nje ya hifadhi, yanaingia hifadhini, sana sana pale ambapo hifadhi zetu zinapakana na mashamba ya wakulima. Kwa hiyo mhifadhi atakuwa na uwezo wa kuona yale matukio ya moto, na kama ni nje ya hifadhi atakuwa na uwezo wa kuchukua tahadhari mapema, ama kuwasiliana na viongozi wa vijiji kule, ama kupeleka timu ambayo inaweza ikauzuia ile moto usiingie hifadhini.
Huyo moto una madhara makubwa kwa sababu unaharibu kila kitu, unaharibu uchumi, unaharibu uhai, unaharibu vyanzo vya maji, unachafua hali ya hewa na vitu vyote vinatoweka. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo kwa kweli kwa mioto ambayo haifuati taratibu inaweza ikaleta.
Mkuu wa wilaya ya Chato Ruisibura amesema wilaya ya Chato ni miongoni mwa wilaya zinazoathiriwa zaidi na matukio ya moto, hususan kipindi cha wakulima wakiwa wanatayarisha mashamba yao, huku akiwataka wananchi kuacha tabia ya kuchoma moto ovyo bila kuwa na kibali.
Katika utaratibu wa kawaida, kama mtu anataka kuchoma eneo lake, unatakiwa kupata kibali kutoka kwa uongozi wa eneo husika, hasa kwenye kijiji husika. Nenda kaombe, lakini utakapopata kile kibali utapewa utaratibu maalum wa namna ya kwenda kuchoma eneo lako ili kuhakikisha kwamba moto ule usije ukaathiri na maeneo mengine.
Askari waliopatiwa mafunzo wanabainisha jinsi mfumo huo utakavyowasaidia kubaini majanga ya moto kwa urahisi.
Ambao mfumo huo unatuwezesha kujua eneo ambalo moto umetokea na kwa wakati sahihi moto uliotokea na kuweza kuchukua tahadhari za mapema.
Ambayo njia hiyo tunayoitumia kwa sasa hivi inaweza ikatuonyesha kwa kiasi kikubwa na kwa wakati namna moto ulivyotokea na kwa maeneo sahihi ambayo moto huo ulikotokea.
Jumla ya askari 17 kutoka katika hifadhi mbalimbali kanda ya Ziwa wamehudhuria mafunzo hayo ambayo yamefanyika katika wilaya ya Chato. Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Wenduru wa EATV.
Asante sana Edgar kwa ripoti hiyo.